Uko poa kabisa. It's long time sana. Kuna hofu kwa fans kwamba pengine utaiboost sana BBM kuliko wao kukuboost wewe.
Hatuko kwenye maana hiyo ya kutumiana vibaya. Ya, kwa sababu wao ni wameamua kuniamini mimi katika kitu ambacho niko nacho. It means na mimi pia natakiwa niwaamini wao. Muamini mtu ambaye anakuja kukufanyia wema, hata kama atakuja atabadilika mbele, ni binadamu hajakamilika. Kwa hiyo cha msingi ni unaambiwa trust the process. Kwa hiyo sisi hatupo kwenye negative, I mean mawazo ambayo ni negative. Sisi tunaangalia future, tunaangalia vision, that's it. Na vision ambayo ni ya kwangu mimi, nataka ni achieve.
Actually imekuwa ni ngumu kuamini kwamba unaingia contract na watu kwa maneno tu peke yake, alafu na umeita press ni jambo kubwa, tumefanya printing issues na nini. Trust ni nini? Yaani unajiamini sana kwenye hilo?
Trust ni passion, trust ni focus, trust ni effort ya kufanya kazi, trust ni vision na future. Yeah, that's it.
Kwenye muziki wako ambao umefanya, umepita kwa watu mbalimbali, unahisi walikuwa na feli wapi kumfikisha Ruby sehemu ambayo anatakiwa?
Kwenye naweza nikasema tamaa au utapeli kwa namna moja au nyingine. Yeah, that's it.
Kuna yoyote ambaye alishakutapeli labda?
Hayo mambo yapo. Sidhani kama nitakuwa ni mimi tu peke yangu. Sema tu watu hawajapata fursa au nafasi ya kuongelea, lakini let's forget about that. Ni changamoto tu za maisha ya sanaa.
Kuna ambao wanaamini kwamba hii inaweza kuwa ni stunt, labda ulikuwa una wish kuwa under management, umemiss for long time, artist wengine wanapata endorsements na nini. How about this?
Kila mtu naamini anapata, Mungu anampatia kitu kwa nafasi yake na kwa baraka. Kila mtu ana baraka yake. Mimi naweza nikaa na mtoto wa kiume mwingine akapata wa kike, au mimi naweza nikaa na wa kike mwingine akapata wa kiume. Sitaki kulaumu. Kwa hiyo wao ni wao, mimi ni mimi. Cha msingi tu ni watu wa kushukuru kwa chochote kile. Yeah.
Ila kutengenezea mazingira magumu sometimes kufanya kazi usipokuwa na management.
Kitu na ambacho naweza nikasema inaweza ikawa ngumu somehow, lakini inaweza isiwe pia ngumu sana kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu ambaye nina juhudi binafsi. Juhudi binafsi sio mpaka tu anione nafanya vitu back to back, back to back kwa sababu watu wanapenda ushindani, lakini tufanye ushindani ambao haumizi, ambao hata tukikutana tunaweza tukafanya vitu positive, kwa sababu social media isitutawale kututengenezea mazingira ya sisi kuchukiana in reality pia. Kwa upande wangu mimi ni kitu ambacho sikitaki kwenye maisha yangu, kwa sababu nataka nikae kwenye nafasi yangu, mstari wangu, line yangu, future yangu, sio niishi kwa sababu ya watu wengine wanavyotaka. Yeah.
Mimi namaliza. BBM wameweka sana mpunga kwa sababu kuna watu wanaamini unapenda sana mpunga mrefu.
Nani? Mimi napenda mpunga mrefu. Nani asotaka mpunga mrefu? Tena nina mtoto sasa hivi majukumu yameongezeka, amekuwa marefu. Kwa mpunga mrefu inshallah uendelee kuja. Lakini it's not about mpunga, it's about vision. Yeah.
Thanks for your time.
Thanks.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 17 49 83. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.